A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim. Leo tuko katika sura ya 26, Sura Ash-Shu'ara yenye aya 227. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ameanzia sura hii na herufi tatu za mkato. Ta Sin Mim. Tilka ayatul kitabil mubin. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Tasin. Herufi tatu hizi maana yake ni kama zile herufi nyingine tulizokishazipita, ambazo tafsiri ya usahihi kabisa isiyokuwa na wasiwasi ni kusema Allahu a'lam bimuradihi bidhalik. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua makusudio ya herufi zake tatu hizi, kama tulivyosema katika Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Kafa ya Ain Sad na nyinginezo. Maneno ya msingi kabisa anasema mtukufu, tilka ayatul kitabil mubin, hizo ni aya za kitabu zilizoweka wazi kabisa makusudio ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake kupitia maamrisho na makatazo, miongozo na maelekezo, taalimu, mafunzo na mikakati ya utekelezaji wa amri zake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na pupa alilokuja kuwa nalo juu ya kutaka wa jamaa zake wa Quraysh wa Maka waslimu, akafikia kutaka kujitupa katika jabali ili amalizike mambo yeshe kutokana na uchungu anaomtia jamaa zake kwa kumkebehi na kumkejeli na kumpinga na kumdharau na kumdhalilisha. Anasema Mwenyezi Mungu, la'allaka bakhi'un nafsaka, huenda we Muhammad ukaiangamiza nafsi yako, alla yakunu mu'minin, kwa kutokuwa jamaa zako wenye kuamini. Lakini silisiwe hilo jambo la kulifanya wewe, hilo jukumu hilo lisilo lako wewe la kuwafanya waumini hao. Inna sha'nu nazila alaihim minas samai aya, kama tunataka tungaliteremsha juu yao kupitia mbinguni muujiza ambao wanaudai. Fadhallat a'naquhum laha khadi'in, wakawa shingo zao kwa muujiza huo wenye ni wanyenyekevu, wenye kusikiliza, wenye kutii kabisa. Lakini hatukutaka kufanya hivyo kwa ajili ya kuachia watumia akili zao. Wama yaatihim min dhikri min arrahman muhdathin, kwa hivyo hakuna kinachowajia katika mawaidha yaliyorejea upya upya, yaliyorejeshwa upya upya kutokana na Mola wao mwenye rehema, illa kanu anhu muridhin, isipokuwa wao wanadumu kuwa kuipa mgongo miujiza hiyo. Kwa maana hiyo na kwa msingi huo, faqad kadhabu fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Faqad kadhabu, wamekadhibisha hao, wamemkadhibisha Mwenyezi Mungu, wamemkadhibisha mtume, wamekadhibisha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini waachie kama walivyo. Fasayatihim, zitawajia anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, matokeo ya habari za yale ambayo waliokuwa wao wakiyafanyia istihzai. Wanafikiriani kwamba yamekwisha hayo, hayajesha. Awalam yarau ila al-ardi kam ambatna fiha. Dalili kubwa za kuwafanya wao wakumbuke na waonyeke, waongoke na waongoze wenzao ni kuzingatia kwamba Mwenyezi Mungu kaumba mbingu, kaumba ardhi, kaotesha ndani ya ardhi. Basi awalam yarau, kwani hawaoni wao ila ardhi, kwenye ardhi, kama ambatna, mingapi tumeyaotesha pia ndani yake, min kulli zawjin karim, kila aina ya mazao mazuri mazuri. Inna fi dhalika la aya, hakika ndani ya hayo kuna dalili za wazi zinazothibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na kuwa na ukamilifu wa uwezo wake. Wama kana aktharuhum mu'minin, lakini haikuwa wengi wao wenye kuamini. Wengi wao makafiri wa Maka na jirani zao si wenye kuamini.
Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, na hakika mlezi wako ndiyo yeye mshindi ni mwenye rehema. Wadhinada rabbuka Musa, kumbuka pale alipomlingania Mola wako Mtume Musa alayhi salam, akamwambia ewe Musa we, ani itil qauma zalimin, nenda kwa jamaa ambao ni madhalim, wameshadhulumu nafsi zao na za wenzao. Qauma Firauna, waende watu wa Firauna, wafuasi wa Firauna, uwaulize au waeleze, ala yatakun, kwa nini hawamchi Mungu? Qala Musa alikwenda kwa Mola wake baada ya kupokea ujumbe huo, akajaribu kujitetea kwa kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, oh mlezi wangu, inni akhafu an yukadhibuni, mimi naogopa hawa watu watanikadhibisha. Wayadhiku sadri, na utafinyika moyo wangu, kitakuwa finyu kifua changu. Wala yantaliqu lisani, naogopa wasije wakanizidi kwa ukaidi wao, usiweze kuzungumza kitu ulimi wangu. Fa arsil ila Harun, na kuomba umpeleke Harun, umpeleke Harun akanisaidie. Isitoshe wala hum alayya dhanbun, mimi ninakosa kwa nilifanya. Fa akhafu an yaktulun, naogopa wasije wakanichukulia kisasi. Qal, Mwenyezi Mungu akasema kumwambia mtume wake Musa, kala, wachilia mbali hayo, hakugusi, hawakugusi kabisa. Fadhhaba biayatina, nendeni wewe na kaka yako pamoja na dalili zetu, inna ma'akum mustami'un, na sisi tuko pamoja nanyi tunakusikilizeni. Faatia Firauna, mwendeeni Firaun, fakula, mumwambie inna rasulu rabbil alamin, mwambie sisi ni wajumbe wa Mola wa viumbe wote. Sisi wawili tumekuja tukiwa ni ujumbe wa Mola wa viumbe wote, mlezi wa viumbe wote. Ujumbe tulikuja nao ni agizo kutoka kwa muumba huyo, an arsil maana bani Israila, tunakutaka uachilie pamoja nasi wawe huru watoto wa Yakubu. Qala, akasema Firaun kumwambia Mtume Musa alayhi salam, alam nurabbika fina walidan, si tumekulea wewe umeleleka ndani yetu ukiwa ni mtoto mchanga juzi. Walabithta fina min umrika sinina, na ukakaa ndani yetu katika umri wako maisha marefu. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, na ukafanya vitendo vyako ulivyovifanya vya kuua. Wa anta minal kafirina, wakati wewe ni kafiri. Qala, Mtume Musa akamjibu Firaun akamwambia, fa'altuha idhan, nilifanya wakati huo, kweli nimefanya hilo nilifanya wakati huo. Wa ana minadh-dhalin, wakati mimi bado sijapata mwongozo wote. Fafaratu minkum, nikakukimbieni. Lamma khiftukum, nilipokuogopeni, nilipoogopa nyinyi kuja kunidhuru nikawakimbia. Fawahabali rabbi hukman wajalani minal mursalin, akanipa Mola wangu mlezi wangu, akanipa utume na akanifanya miongoni mwa wajumbe. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, na haya maneemesho unaonisumbulia wewe Firauna mimi ya kuwa umenilea na nini na nini, unayasumbulia hayo kwangu, an abatta bani Israil, kwa kuwafanya watumwa watoto wa Yakuba. Qala Firaun, akasema Firaun, wa ma rabbul alamin, ni yupi huyo rabbul alamin unayotaka tumwabudu? Qala, akasema Musa, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, Mola anastahili kuabudiwa badala yako ni Bwana mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake. In kuntum muqinin, ikiwa nyinyi mtakuwa na elimu ya uhakika. Qala Firauna akamuuliza Musa, liman hawlahu, hivyo vingine vilivyo nje ya mbingu na ardhi vya nani? Ala tastami'un, jamani msikilizeni huyo alivyokuwa hana msimamo, maneno yake hayana nanga, hayana mwisho. Qala, akasema Musa, rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, mwenye kumiliki mbingu na ardhi na vilivyomo na vilivyo pembezoni mwake ni Mola mlezi wenu na mlezi wa mababa zenu wa kwanza. Qala, akasema Firaun kuambia watu wake, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, jamani mna habari hivyo, Huyu mtume wenu aliyepelekwa kwenu ni mwendawazimu. Qala rabbul mashriqi wal magharibi wama bainahuma. Akasema Musa, Mola wangu na Mola wa viumbe wote ni Allah, Mola mlezi wa mashariki na magharibi na vilivyomo kati yake. In kuntum taqilun, ikiwa nyinyi ni watu wenye akili za kuzingatia na ufahamu wa mambo. Qal, akasema Firaun, la in ittakhadhta ilahan ghairi, na kuwapia we Musa, ikiwa utafanya wewe Mungu asiyekuwa mie, la aj'alannaka minal masjunin, nitakufanya wewe ubakie jela maisha yako. Qal, akasema Musa, awalau ji'tuka bi shay'in mubin, utafanya hivyo wewe ajapo nikukuletea kitu cha wazi cha ukweli. Qala fati bihi in kunta minas sadiqin, lete basi hicho kitu utakachokileta cha ukweli wa uwazi ambacho kitaweza kunikinainisha mimi, ikiwa wewe ni katika wasema kweli. Fa alqa asahu, Musa akaiweka chini fimbo yake. Fa idha hiya thu'banun mubin, kushtakia kutahamak, fimbo ile imegeuka nyoka ali mkubwa kweli, nyoka mkubwa wa ajabu, joka kubwa, lakini kuvengenyuka kwake kama kijoka kidogo, haraka haraka kwa chepesi, kubwa kimaumbile lakini jepesi kama kipilili. Wanazaa yadahu, akatoa mkono wake kwenye jebi ya kanzu, shingo ya kanzu. Fa idha hiya bayda'u lin-nadhirin, kutoa uka unaonekana unawaka waka kwa wenye kuangalia. Qala lilmala'i hawla, Firauna hakukosa la kusema, aliwaambia wale pembezoni mwake, inna hadha la sahirun alim, jamani, huyu Musa huyu ni mchawi mkubwa, huyu mchawi aliyealimika vizuri, ameumasti hasa uchawi. Yuridu an yukhrijakum min ardhikum bisihri, na anachokitaka ni kukuhamisheni nyinyi kuepukana na nchi yenu kwa uchawi wake. Famadha ta'murun, hebu nipeni ushauri. Mna shauri gani nyinyi? Nipeni ushauri, mna shauri gani nyinyi? Qalu, wakasema, arjihi wa akhahu wa ba'ath al-madain hashirin. Mzee Firaun huyu hafai kumchezea chezea hivi hivi. Mwekeni chonjo, mwachieni kidogo yeye na kaka yake, lakini wakati huo huo mpeleke wakusanyaji katika miji, katika mitaa yote ya Misri, wakusanye wachawi waliokuwa na wabora wa uchawi, walikuwa waliomzidi yeye. Waje wachawi hao, wakusanye wachawi hao, waje kupambana naye, tuone uchawi wa Musa au uchawi wa hao wachawi ndio wenye nguvu. Yatuka wakuletee bikulli saharin alim, wakusanyaji hao wakuletee wewe kila bingwa wa uchawi aliyejua sana elimu ya uchawi. Mwenyezi Mungu anasema fajumi as-saharatu limiqati yawmi ma'lum, walikusanywa wachawi kwa miadi ya siku maalum. Waqila linnasi, wakisha wakaambiwa watu, hal antum mujtamiun, je, mtakusanyika? Kusanyikeni nyote, watu wote, kungu wangwe, kungu kungu wangwe, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, washamba na wa mjini, wakusanyike waje washuhudie mambo. La'allana natabi'u saharata in kanu humul ghalibin, huenda sisi tukawafuata wachawi ikiwa wao watakuwa ndio walioshinda. Falamma jaa as-saharatu, walipokuja wachawi hao, qalu li Firaun, walimwambia Firaun, mzee, hii kazi uliotupa hii ya kushindana na Musa si kazi ndogo hii, ni kazi inayohitajia nguvu na utaalamu mkubwa. Basi ye a innalana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin, sisi tutapata ujira wowote ikiwa tutakuwa wenye kumshinda Musa? Qala na'am. Firaun akamwambia, msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, naam, mtapata fungu tu nyie, mtapata donge kubwa. Si hivyo tu, wa innakum la idhal min almuqarrabin, nyinyi mtakapokuwa mmeshinda Musa mtakuwa ni watu wa bunge, watu wangu wa karibu, watu wa bunge, wawakilishi, mawaziri, wakuu wa mikoa na kadhalika. Qala lahum Musa, alisema kuambia wachawi Mtume Musa alayhi salam, alqu ma antum mulqun, wekeni uwanjani hayo mliokuwa nyinyi mnataka kuyadhihirisha, kuwadhihirishia watu.
Faalqaw hibalahum, Mwenyezi Mungu anasema wakaweka wachawi hao wakadhihirisha makamba yao ya kirimacho, waisiyahum, na mafimbo yao. Wakalu, wakasema, bi'izzati fir'auna, kwa utukufu wa Firauna, inna nahnu alghalibun, sisi ndio washindi. Andatafuta uwezo na ushindi kwa Firauna. Falqa Musa asahu, baada ya wachawi kumaliza vitimbi vyao na kufungua viporo vyao vya makamba ya uchawi na mizigo ya mabakora yale, akaweka Musa fimbo yake chini. Fa idha hiya talqafu, kushtukia fimbo hiyo imegeuka nyoka aliyemkubwa aliyezunguka mkutano wote ule kwa nusu ya thuluthi mbili za urefu wake, na thuluthi moja ikaja katikati ya uwanja ikaokota na kumeza yale matendo ya uchawi yote yaliyotayarishwa, ma yaafikuna, waliokuwa yaliyoleta uchawi wa uongo ambao hawana uhakika wote. Wachawi walipoona mambo yao yote yashamezwa, faulqiya saharatu sajidina, wakaporomoshwa wachawi kumsujudia Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema, amanna birabbil alamin, sisi kwa haya tuliyokushashuhudia tumemwamini Mola wa viumbe wote, mlezi wa viumbe wote, Rabbi Musa wa Harun, mlezi wa Musa na Harun. Qal, akasema Firaun, amantum la, je, mmemwamini nyinyi Musa Mungu wake, kabla an adhana lakum, kabla mimi sijakuruhusuni, kwani ndiye aliyekuleteni? Innahu lakabirukum, lakini nitakutambueni huyu Musa ndiye mkubwa wenu, alladhi, ambaye alamakum sihra, aliyekufundisheni uchawi. Fala sawfa ta'lamun, lakini ngojeni mtakiona. Law qat'anna aydiyakum, takukatilieni katilieni mbali mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafin, kumpishanisho, wala usallibannakum ajma'in, na nitakutundikeni nyote. Qalu, wachawi kwa kuwa walikushangia imani yao ndani ya imani katika nyoyo zao na kuthibiti imani ya uhakika, walisema kumwambia Firaun, la dhaira, hakuna tatizo, fanya utakavyofanya, inna ila rabbina munqalibun, sisi kwa Mola wetu tunarejea. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana, sisi tunachotaraji ni kutusamehe Mola wetu madhambi yetu, an kunna awwalal mu'minina, kwa vile tutakuwa sisi ni wa mwanzo waliomwamini. Wa auhaina ila Musa, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema tulimpelekea Musa ufunuo, tukamwambia an asri bi ibadi, hama wewe utoke nchi Misri pamoja na waja wangu, innakum muttabaun, ujue kwamba nyinyi mtafuatwa. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin, baada ya kujua Firaun kwamba Musa anatoka nchini na wafuasi wake, akakusanya katika miji mbalimbali wanajeshi, akawaambia inna haula ila shirdhimatun qalilun, huyu Musa na wafuasi wake ni kijikundi kidogo tu, wa innahum lana laghaidhun, na hakika yao wao wameshatukasirisha pakutosha, wa inna la jami'un hadhirun, na sisi wote tuko katika hadhar na wao. Fa akhrajnahum, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema tulimtoa Firauna na wafuasi wake min jannatin wa uyun, tukawaepusha na pepo na bustani zake, wa kunuzi na hazina, wa maqamin karim, na mahala mtukufu. Kadhalik, kama hivyo alivyokuwa kitawala ndivyo alivyotoka. Wa arathnaha, tukawarithisha makazi yao, mali zao, kila vizuri vyao tukawarithisha Bani Israila, watoto wa Yakobo. Fa atba'uhum, Firaun na wafuasi wake waliwafuata Musa na waumini katika kuvuka katika mto ule mushrikina mapema asubuhi. Falamma taraa aljama'an, yalipoonana makundi mawili, kundi la Musa na kundi la Firaun. Kundi la Musa liko mbele, kundi la Firaun liko nyuma. Qala ashabu Musa, walisema watu wake Musa, inna lamudrakun, sisi tutatiwa mkononi.
Firaun wewe na jeshi lake ile atutia mkononi. Na akitutia mkononi sisi tumekwisha, kwa sababu hata wao hatuenea kula mmoja, sisi wachukue watu 10 basi wao hawataenea, kwa sababu wao ni wengi mara zote. Qala Musa akamwambia watu wake, kalla, ondosheni tamaa hiyo, ondosheni hofu hiyo. Inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika yuko pamoja nami Mola wangu ataniongoza nini nifanye kwa ajili ya kuokokana na vituko vyao. Fa uhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahra, tukampelekea ufunuo Musa kumwambia ipige hiyo bahari ya mto wa Suez Canal, ipige kwa bakora yako. Famfalaka, akaipiga ikapasuka bahari ile, ikafanyika milima miwili kuliani na kushotoni, maji yakapanda yakageuka theluji, watu katikati ikafanyika njia, watu wakapita. Fakana kullu firqin katawdil azim, ikawa kila upande maji yamefanyika jilima lililokubwa. Azlafna thamma al-akharin, tukawabakisha humo ndani ya shimo hilo wale wengine watu wa Firaun. Wa anjaina Musa, tukamwokoa Musa wa mamahu pamoja na wale na aliokuwa nao ajmaina wote. Thumma gharaqna al-akharina, tukawanyosha maji wakafa maji wakafilia mbali wengine wote waliobakia ambao ni wafuasi wa Firaun. Inna fi dhalika la ayatan, hakika ndani ya hayo kuna dalili za wazi tosha kwa wale wanaotaka kujua ukweli wa mambo na imani kumwamini Mwenyezi Mungu. Wama kana aktharuhum mu'minin, lakini hawakuwa wengi wao wenye kuamini. Wengi wao watu wa Firaun hawakuwa wenye kuamini. Wa inna rabbaka lahu al-azizur rahim, hakika Mola wako ndo mshindi mwenye rehema. Watlu alaihim nabaa Ibrahim, wasomee Muhammad jamaa zako habari ya Ibrahim alayhi salam. Wasomee habari ya Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi, pale aliposema kumwambia baba yake na jamaa zake, ma ta'budun, ni kitu gani mnachokiabudu? Qalu na'budu asnaman, wakasema tunaabudu masanamu. Fanadhallu laha akifin, tunadumu kwa masanamu hayo kuyanyenyekea na kuyaabudu. Qala, Mtume Ibrahim akauliza, hal yasma'unakum idh tad'un, hayo masanamu mnayoyaabudu yanakusikieni mnapoyaomba? Au yanfa'unakum au yadhurrun, au yanakupatieni manufaa yoyote au yanakuondosheni madhara yoyote? Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yafalun, jibu ni kwamba hata hawatupati yote hayo, lakini tuliwakuta mababa zetu juu ya ibada hizo wakizifanya. Qala, akasema Mtume Ibrahim, afara'aytum ma kuntum ta'budun, hebu nipeni habari ya kile mnachokiabudu. Antum, nyinyi, wa abaakum, na baba zenu, nyinyi na baba zenu, alaqdamuna, wa zamani. Fa innahum, ikiwa hamjui kwamba hayo hayana khairi yoyote, hayana maana yote, basi ninakwambieni masanamu hayo ni maadui kwangu. Fa innahum aduwwun li, masanamu hayo na wanaoyaabudu ni maadui kwangu. Illa rabbal alamin, isipokuwa Mola wa viumbe wote. Alladhi, Mola ambaye khalaqani fa huwa yahdini, ameniumba na ataniongoza. Walladhi huwa yutimuni wa yasqini, na ambaye ananilisha na ananinywesha. Wa idha maridtu fa huwa yashfini, na ninapogonjwa yeye ananiponyesha. Walladhi yumituni thumma yuhyini, Mola ambaye yeye ndiye ananifisha na ananifufua. Ninapolala usingizini na kuwa kama niliyokufa ananifisha yeye, ninapoamka ananihuisha na rejea uhai wangu na kuwa kama nilifufuka. Si hivyo tu, lakini kama alivyonipa uhai wa kuishi hapa duniani muda nitakaoishi, na nitakufa na kisha atanifufua. Walladhi atma'u an yaghfira li rabbi khati'ati, na Mola ambaye nategemea atanisamehe mimi Mola wangu huyo madhambi yangu yaumaddini, siku ya malipo. Rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin, ewe Mola nipe mimi hikma na uniweke pamoja na watu wema. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, na kuomba Mola unifanyie ulimi wa ukweli, kauli ya kweli katika maisha yangu yote ya mwisho, na ni utajo wema, mtajike vizuri, mzungumzo vizuri katika nyumati zitakazokuja. Wajalni min warathati jannatin na'im, na kuomba unifanye mimi ni katika warithi wa pepo ya neema. Waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, na kuomba umsamehe baba yangu, kwani yeye alikuwa ni katika watu waliopotea. Katika watu waliopotea alikuwa ni mmoja baba yangu. Wala tukhzini yawma yub'athun, na wala usinidhalilishe siku ya kufufuliwa viumbe. Yawma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitonufaisha mali wala watoto. Illa man ata Allah biqalbin salim, hatonufaika isipokuwa aliyekwenda kwa Mwenyezi Mungu, aliyerejea kwa Mwenyezi Mungu akiwa na moyo msafi uliojaa imani na takwa. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, ambapo siku hiyo itasogezwa pepo kwa ajili ya wacha Mungu. Wa burisatil jahimu lilghawin, na itasogezwa moto wa jahannam kwa ajili ya wapotofu. Wa qila lahum aina ma kuntum ta'budun, kisha waambiwe makafiri, wako wapi wale waungu wenu mliokuwa mkiwaabudu? Wako wapi wale mliokuwa mkiwaabudu min dunillahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Hal yansurunakum au yatasirun, wana uwezo wa kukunusuruni nyinyi au wa kujinusuru? Fakubkibu fiha hum walghawun, watasunukizwa waburumizwe ndani ya shimo hilo la Jahannam waabudiaji hao pamoja na waungu wao, waungu wenyewe pamoja na wale wapotevu waliokuwa wakiwaabudu. Wajunudu iblisa, watatumbukizwa humo pamoja na askari wa Iblis ajmaun, wote. Qalu, watasema wahum fiha yahtasimun, wakiwa wao ndani ya Jahannam wanagombana, watalaumiana. Tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, tunaapa na Mungu sisi tulikuwa wapotevu, tulikuwa ni wapotevu. Idh nusawikum bi rabbil alamin, pale tulipokulinganisheni nyinyi masanamu na Mola wa viumbe pia. Wama adallana, lakini hakuna kilichotupoteza illa almujrimuna, isipokuwa wazazi wetu wapotofu, umadhalimu waliokuwa wakizifanya ibada kuzitegemeza kwa asiye kustahili kuabudiwa. Fama lana min shafiina, kwa hivyo hatuna sisi wa kutuombea, wala sadiqin hamimi, wala rafiki wa kutuonea huruma. Walau anna lana karratan, kama ingelikuwepo fursa ya kupata sisi fursa ya kurudi tena duniani, fanakuna minal mu'minin, tungejirekebisha tukawa waumini. Inna fi dhalika la aya, hakika ndani hayo kuna dalili za wazi. Wama kana aktharuhum mu'minin, na lakini hawakuwa wengi wao wenye kuamini. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, na hakika Mola wako ni msamehevu, ni mshindi, mrehemevu. Kadhabat qaumu Nuhin al-mursalin, wamekadhibisha watu wa Nuhi mijumbe ya Mwenyezi Mungu. Idh qala lahum akhuhum Nuh, pale alipoambia ndugu yao Nuh, ala tattaqun, kwa nini nyinyi hamumuogope Mungu? Inni lakum rasulun amin, mimi kwenu ni mjumbe mwaminifu. Fattaqullaha wa atiun, mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii mimi. Wama as'alukum alayhi min ajr, na wala sikutakini mimi juu ya ujumbe wangu ninaofikisha kwenu ujira wote. In ajriya illa ala rabbil alamin, hayakuwa malipo yangu mimi isipokuwa yako kwa Mola wa viumbe wote. Fattaqullaha wa atiun, mcheni Mwenyezi Mungu mnitii. Makafiri hao wajinga kalu, wakasema kumwambia Nuh, anu uminu laka wattaba'aka al-ardhalun, we Nuh, unataka tukufuate wewe, tukuamini, tukufuate wewe, wakati wanaokufuata wewe ni watu duni kabisa, mabwege. Qala, akasema Nuh, wama ilmi bima kanu ya'malun, yananihusu nini mimi yale waliokuwa wanayafanya hao wafuasi wangu, hayanihusu. In hisabuhum illa ala rabbi, haikuwa hesabu yao isipokuwa iko kwa Mola wangu mlezi wangu. Lau tashuruna, kama mnataka kujua ukweli ulivyo. Wama ana bitaridil mu'minina, na hata mnambieje mimi sitowafukuza walioamini. In ana illa nadhiru mubin, kwani sikuwa mimi isipokuwa ni mkhofishaji wa dhahiri. Qalu, wakasema watu hao, La illam tantahi ya Nuh, Nuh mkuwa msemaji sana wewe, unkuwa na kilimi cha kusema sana kutuambia sisi. Basi sisi hatukuamini, na ikiwa hutakoma kututukana namna hiyo, la takunanna minal marjumin, utakuwa wewe ni miongoni mwa watu watakaopigwa mawe mpaka kufa. Qala, akasema Nuh, Rabbi inna qaumi kadhabun, ewe Mola, ewe mlezi wangu, hawa jamaa zangu wameshanikadhibisha. Faftah baini wa bainahum fatha, ninachokuomba ufungue baina mimi na wao ufunguzi. Wanajini wa mamaya minal mu'minin, uniokoe mimi na walio pamoja nami katika waumini. Kwa kuwafanya utakavyowafanya hao unajua wewe, hiari yako utakavyowafanya, lakini uniokoe mimi na walionifuata. Fanjainahu wa mamaahu, Mwenyezi Mungu asema tulimuokoa Nuh pamoja na walioamini fil fulkil mashhun, katika jahazi iliyosheheni. Thumma aghraqna ba'du al-baqi, kisha tukawagharikisha baada ya hapo, tukawagharikisha waliobakia. Inna fi dhalika la aya, hakika ndani ya hayo kuna dalili za wazi. Wama kana aktharuhum mu'minin, lakini hawakuwa wengi wao wenye kuamini. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, na hakika Mola wako ndio yeye si mwingine, mshindi mwenye rehema. Kadhabat adun al-mursalin, wamemkadhibisha watu wa Hud mijibu ya Mwenyezi Mungu. Idh qala lahum akhuhum Hud, pale alipoambia ndugu yao Hud, ala tattakun, kwa nini nyinyi hammchi Mwenyezi Mungu? Inni lakum rasulun amin, mimi kwenu ni mjumbe mwaminifu. Fattaqullaha wa atiiun, mcheni Mwenyezi Mungu mnitii. Wama asalukum alayhi min ajir, wala sikudaini mimi juu ya ujumbe huu unaofikisha kwenu ujira wote. Ina ajiria illa ala rabbil alamin, hakuwa ujira wangu isipokuwa kutoka kwa Mola wa viumbe wote. Nyinyi hamuoni Mwenyezi Mungu namna alivyo kuneemesheni? Atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun, mnajenga katika kila maeneo ya dunia majengo ya kumbukumbu ya ajabu, mkafanya michezo ndani yake. Watatakhidhuna masania la'allakum takhludun, mnafanya mafanyo mnayofanya kama kwamba nyinyi mtaishi milele. Wa idha batashtum batashtum jabbarin, na mnapowachukulia nguvu hatua watu ya waliokukoseeni, mnachukua hatua za kijabari kabisa yasiyokuwa na huruma, hatua zisizokuwa za huruma. Fattaqullaha wa atiiun, mcheni Mwenyezi Mungu mnitii. Wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamun, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye amekuneemesheni kwa hayo mnayojua. Amaddakum bi an'ami wa banin, amekuneemesheni kwa neema mbalimbali za mapato, mifugo, mashamba na kizazi. Wa jannati wa uyuni, na mabustani na chemchemi. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, mimi nakuogopeeni juu yenu mkiendelea na ukaidi wenu huo, na kuogopeeni adhabu ya siku nzito, siku kubwa. Qalu, wakasema watu wa Nuh, sawaun alaina, we bwana we bure usijihangaishe, ni sawa sawa kwetu. Awa'azta, kama utaendelea kutuonya, am lam takum minal wa'idhin, au kaacha kutuonya, sawa sawa. In hadha, si chochote haya unaotuambia wewe, illa khuluqul awwalin, isipokuwa ni tabia za watu wa zamani. Wama nahnu bimuadhabina, sisi hatuna adhabu yoyote tutakayoadhibiwa, usitudanganye bure hapo. Watu wa Nuhu wanamwambia Nuhu hivyo. Fakadhabuhu, utaona kwamba wamemkadhibisha. Mwenyezi Mungu anasema fakadhabuhu, utaona kwamba watu hao wamemkadhibisha Nuhu. Fahalaknahum, lakini hatukuwaachia, tulioangamiza. Inna fi dhalika la ayatan wama kanu aktharuhum mu'minin, ndani ya hayo kuna dalili za wazi na hawakuwa wengi wao wenye kuamini. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, na hakika Mola wako ni yeye mshindi mwenye rehema. Kadhabati Thamudul mursalin, wamekadhibisha watu wa Thamud, watu wa Mtume Saleh, waliokadhibisha mitume ya Mwenyezi Mungu. Idh qala lahum akhuhum Salih, pale aliposema ndugu yao Saleh, ala tattaqun, nyinyi hamuogopi Mwenyezi Mungu? Inni lakum rasulun amin, mimi kwenu ni mjumbe mwaminifu. Fattaqullaha wa ati'un, mcheni Mwenyezi Mungu mnitii. Wama asalukum alayhi min ajr, sikuombini mimi juu ya kazi hii naifanya kwenu ujira wote. Ina ajri ya illa ala rabbil alamin, hayakuwa malipo yangu isipokuwa kwa Bwana mlezi wa viumbe wote. Hivyo nyinyi mnafikiria atuturakuna fi ma hahuna aminin, mtaachiwa tu muendelee na maisha haya ya hapa duniani, muendelee na amani. Fi jannati wa uyuni, katika bustani na chemchem, wa zurui na mashamba, wa nakhli na mitende, taluha hadhim, ambayo yenye makole yenye yaliyoiva. Watanhituna min aljibali buyutan farihin, mwachiliwe muendelee nyinyi kuchonga chonga majabali, kufanya majumba ya ndani ya majabali kwa furaha kabisa, kwa kibri, kwa jeuri, mnaishi kwa jeuri na kibri. Fattaqullaha wa atiuni, mcheni Mwenyezi Mungu mtii. Wala tutiu amra almusrifin, wala msitii amri ya waharibifu. Alladhina yufsiduna fil ardh, waharibifu ambao wanafanya fisadi katika dunia, wala yuslihuna, wala hawatengenezi. Wanafanya fisadi katika dunia wala hawatengenezi. Qalu innama anta minal musahharin, watu hao wamwambia Mtume Saleh, hakika wewe ni katika watu waliorogwa. Ma anta illa basharun mithluna, si chochote si lolote wewe isipokuwa ni binadamu kama sisi tu. Lakini kama unatutisha, faati bi ayati, lete muujiza na dalili itakayokuthibitisha kwamba wewe ni mtume wa Mungu kweli. In kunta minas sadiqina, ikiwa wewe ni msema kweli. Qala hadhihi naqatullah, Bwana Saleh aliwaambia kwamba huyu ngamia Mwenyezi Mungu aliyezaliwa na jabali kama mlivyodai. Laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum, atakuwa na zamu yake ya kunywa maji yeye na nyinyi zamu yenu siku maalum. Wala tamasuha bisui, wala msimguse ngamia huyu kwa uovu. Fayakhudhakum adhabu yawmin adhim, ikawa ni sababu ya kukushikeni nyinyi adhabu ya siku nzito. Faaqaruha fa asbahu nadimin, walimpiga ngamia wakamvunja mguu na ikarejea adhabu juu yao, wakawa ni wenye kujuta. Fa akhadhahum adhabu, ikawashika wao adhabu. Inna fi dhalika la ayatan, hakika ndani hayo kuna dalili za wazi. Wama kana aktharuhum mu'minin, lakini hawakuwa wengi wao wenye kuamini. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, na hakika Mola wako ni yeye mwenye nguvu za kushinda na mrehemevu. Kadhabat qaumu Lutin al-mursalin, wamemkadhibisha watu wa Lut mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Iz qala lahum akhuhum Lut, pale aliposema kuambia wao ndugu yao Lut, ala tatakun, enyi jamaa zangu, mbona hamumchi Mungu nyie? Inni lakum rasulun amin, mimi kwenu ni mjumbe mwaminifu. Fattaqullaha wa ati'un, mcheni Mwenyezi Mungu mnitii. Wama asalukum alayhi min ajrin, wala sikuombini mimi kwa nyinyi juu ya kazi hii mnilipe ujira wote. Ina ajriya illa ala rabbil alamin, hayakuwa malipo yangu isipokuwa kutoka kwa Mola mlezi wa viumbe wote. Nyinyi jamaa zangu, kama hamna akili, atatuna dhukurana minal alamin, nyinyi mnaingiliana wanaume kwa wanaume katika jamii ya wanadamu. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, mnaacha kile alichowaambia nyinyi Mola wenu. Min azwajikum, katika wake zenu. Bal antum qaumun adun, ama nyinyi ni watu mliokiuka mipaka kabisa. Qalu, wakasema watu hao kumjibu Lut, la ilam tantahi ya Lut, ikiwa hutokoma we Lut kutuambia maneno hayo, latakunanna minal mukhrajin, utakuwa ni katika watu wenye kuhamishwa nchi hii, tutakuhamisha katika nchi hii. Qala inni li'amalikum minal qalin, Lut akwambia mimi hichi kitendo chenu hichi nakichukia kabisa, nakibughudhi. Rabbi najini wa ahli mimma ya'malun, ewe Mola niokoe mimi na watu wangu niepukane na ukorofi wa hayo waliyofanya hao. Wanajainahu wa ahlahu ajmain, Mwenyezi Mungu anasema tulimwokoa Lut na watu wake wote, ila ajuzan fil ghabirin, isipokuwa kizee wa kike mmoja tulimbakisha, alikuwa katika waliobaki katika maangamivu.
Thumma dammarna al-akharina, kisha tukaangamiza wale wengine. Wa amtarna alaihim mataran, na tukanyesha juu yao mvua ya adhabu. Fasaa matarul mundharin, hiyo ni mvua mbaya iliyoonyeshea watu waliokofishwa. Inna fi dhalika la ayatan wama kana aktharuhum mu'minin, hakika ndani ya hayo kuna dalili za wazi, lakini hawakuwa wengi wao wenye kuamini. Wengi wao hawakuwa wenye kuamini. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, hakika Mola wako ni yeye mshindi mwenye rehema. Kadhaba ashabu al-aikati al-mursalin, walikadhibisha watu wa kijiji kilichozungukwa na kichaka cha kipori, watu wa Nabii Shuaib walimkadhibisha mtume Mwenyezi Mungu. Idh qala lahum Shuaib ala tattakun, pale alipowaambia Shuaib, jamani hamumchi Mungu nyie? Inni lakum rasulun amin, mimi kwenu ni mjumbe mwaminifu. Fattaqullaha wa atiun, mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii. Wama as'alukum alayhi min ajr, mimi sikuombeni juu ya kazi yangu hii ujira wote. In ajri illa ala rabbil alamin, hayakuwa malipo yangu isipokuwa kutoka kwa Mola wa viumbe wote. Awful kaila wala takunu minal mukhsirin, wakamilishieni watu vipimo vya vitu vyao wanapokuja madukani, wala msio wenye kuwapunja. Wazinu bil qistas almustaqim, na pimeni kwa vipimo vya uzito vilivyo sawa. Wala tabkhasu nasa ashya'ahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msitapakae katika dunia katika hali ya ufisadi. Wattaqul ladhi khalaqakum wajibillatal awwalin, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye amewaumba nyinyi na makabila yaliyotangulia ya kwanza. Qalu, wakasema watu wa Shuaib, innama anta minal musaharin, hakika wewe na katika watu waliorogwa. Wama anta illa basharun mithluna, wewe si chochote isipokuwa ni binadamu tu kama sisi. Wa inna dhunnuka la minal kadhibin, na hakika sisi tunakudhani kwamba wewe ni katika waongo. Lakini kama ni kweli hayo unatuambia, fa asqita alaina kisfan minas samaa, tuteremshie juu yetu kipande cha mbingu, in kunta minas sadiqin, ikiwa wewe msema kweli. Qala Shuaib alisema, rabbi a'lamu bima ta'malun, Mola wangu mlezi wangu anakijua mlichokuwa nyinyi mnakifanya. Fakadhabuhu, walimkanya. Fa akhadhahum adhabu yawmin dhullah, ikawashika adhabu ya siku ya kivuli. Kilikuja kivuli kama wingu la mvua likawatia baridi, na wakati ulikuwa na joto kubwa, wakakusanyika chini ya kivuli hicho. Matokeo yake wote wakaangamia. Innahu kana yawm adhaba yawmin adhim, hakika kivuli hicho kilikuwa ni kivuli cha adhabu ya siku kubwa sana. Inna fi dhalika la ayatan, hakika ndani ya hayo kuna dalili za wazi zinazofahamisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na ukubwa wa uwezo wake. Wama kana aktharuhum mu'minin, lakini hawakuwa wengi wao watu wa Shuaib wenye kumwamini. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, na hakika Mola wako mlezi wako ndiye mshindi na mwenye rehema. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hii Qur'ani tunatukuletea kwako, hii Qur'ani hii tanzilu rabbil alamin, ni teremsho kutoka kwa Mola wa viumbe wote, mlezi wa wote. Nazala bihi ruhul amin, anakushuka nao Qur'ani hii kukuletea wewe mjumbe mwaminifu Jibril. Ala qalbika, anakushushia katika moyo wako, litakuna minal mundhirin, ili wewe ni katika bingwa wa wakofishaji. Bilisani na arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu fasaha ya wazi. Wa innahu la fi zuburi alawwalin, na hakika ya maonyo haya yaliyomo ndani ya Qur'ani hii yamo pia katika vitabu vya mwanzo. Awalam yakul lahum aya, hivyo haijathibiti tu kuwathibitikia wao muujiza, an ya'lamahu ulama bani Israil, vile kufikia kuwa wanayajua yaliyomo ndani ya Qur'ani hii, wanayajua wanavioni wa Bani Israil. Haitoshi kuwa ni dalili tosha hiyo ya ukweli wake. Walau nazzalnahu ala ba'dhil ajamin, na kama tungeliteremsha hii Qur'an juu ya baadhi ya watu waliokuwa sawa zungumza Kiarabu, Faqara'ahu alaihim, wakaisoma juu yao, basi makanu bihi mu'minin, wasingalikuwa wenye kuamini kwa Qur'an hiyo. Kadhalika salaknahu fi qulubil mujrimin, namna kama hiyo ndivyo tulivyoitia itikadi hii ya kukanusha ukweli wa Mwenyezi Mungu na ukweli wa mitume ya Mwenyezi Mungu. Tulitia itikadi hiyo ndani ya nyoyo za wapotoshaji, madhalimu wa nafsi zao na nafsi za wenzao. La yu'minuna bihi hatta yarau al'adhab al-alim. Kwa maana hiyo hawatakuwa wenye kuamini hao kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu, ya kitabu ya Mwenyezi Mungu na mitume yake, hawayaamini mpaka waione adhabu inayouma. Fayatiyahum baghatatan wa hum la yashurun, wakati ambapo inawajia wao adhabu ghafla bila ya kuwa na hisia zozote. Fayakulu hal nahnu mundharun, ambapo wakati huo ndio tena wadai kusema kwamba jamaa hatupewi muda. Afa biadhabina yastajilun, si wao adhabu yetu waliokuwa wakiitaka ije haraka. Afaraaita in mattanahum sinin, angalia kama tutawapa wao muda wa miaka mirefu wa maisha ya salama na furaha, na thumma jaahum ma kanu yuadun, kisha ikawajia wao adhabu ambayo wamekuwa wakiahidiwa. Ufikiri upata nafasi ya kujiokoa? Ma aghna anhum, haitosaidia chochote kuokoa wao. Ma kanu yumatauna, zile neema na starehe raha walizokuwa wamepewa hazitosaidia chochote kuokoa wao na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wama ahlakna min qaryatin illa laha mundhirun, hatukuwa wenye kuangamiza kijiji chochote kilichokiuka mipaka ila kwanza tunapelekea makofishaji. Dhikra, kama ni makumbusho na mahadharisho. Wama kunna dhalimin, na sisi sio madhalimu wa kuangamiza watu bila ya makosa. Wama tanazzalat bihi shayatin, hawakuiteremka na hii Qur'ani mashaitani, bali walioteremka ni Jibril al-Amin. Wama yanbaghi lahum, na wala haifanani kabisa kwa mashaitani kuja na Qur'an. Wama yastati'un, wala hawawezi. Innahum anis sam'i lama'zulun, wao kwenda kusikiliza habari za mbinguni wamezuiwa, hawana tena nafasi ile waliokuwa nayo hapo zamani ya kupaa mbinguni, wakaenda wakasikiliza wakapata maneno mawili, wakajaza yao 100 ya uongo. Fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara, kwa hivyo usije ukaabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine. Fatakuna minal mu'adhabina, ukaja ukawa wewe miongoni mwa watu watakaoadhibiwa. Wa andhir ashirataka al-aqrabin, wakhofisha jamaa zako wa karibu. Wa khafidh janahaka, inamisha bawa lako la rehema, liman ittaba'aka minal mu'minina, kwa wale watakao kufuata wewe katika waumini. Fa ina asauka, nikiwa taendelea kukuasi, fakul inni bari'um mimma ta'malun, waambie kwamba mimi niko mbali kabisa na hizo ibada zenu mnazozifanya, sihusiki mimi na hizo ibada zenu, wala siko pamoja nazo, siziamini wala siko pamoja nazo. Watawakkal ala al-aziz ar-rahim, mtegemee Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye rehema. Alladhi yaraka hina takum, ambaye anakuona wakati unaponyanyuka. Wataqallubaka fil sajidin, na wakati unakwenda na kurudi katika migongo ya wenye kumsujudia Mwenyezi Mungu, amekuona. Innahu huwa samiul alim, hakika Mwenyezi Mungu ndiye msikivu na mjuzi. Hal unabiukum ala man tanazzalu shayatin, si vyema nikakuelezeni yule ambaye anashukiwa na shaitani. Tanazzalu ala kulli afaqin athim, shaitani humshukia kila muongo mchumaji dhambi. Yulquna sama, ambao waongo hao hutega masikio yao wakasikiliza ule uongo wa mashaitani. Wa aktharuhum kadhibun, na wengi wao hao mashaitani ni waongo. Washuarau, na wengine wanaosikiliza maneno ya kishaitani ni wa malenga. Wa malenga wanafuata maneno ya kishaitani. Yattabi'uhumul ghawuna, na hufuatwa na wapotofu. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, hivi huoni wewe kwamba Wa malenga katika kila nyanja za uongo wanayoyoma. Wa annahum yaquluna ma la yafalun, na kwamba malenga hao kazi yao ni kusema wasioyafanya. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini wakafanya mazuri. Wasayalamu alladhina zalamu, na watakijua ambao ni madhalimu, watakijua. Ayam qalbin yanqalibun, kipumziko gani, kirejeo gani watakachokirejea, kishilizo gani watakachomalizia wao kutokana na maisha ya dunia. Watamalizia wapi? Watajua, ama peponi au motoni. Peponi ni marejeo ya wacha Mungu waumini, na motoni ni marejeo ya madhalimu, makafiri na maasi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusaru fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.